Episodi ya 5 ngoma inazidi kusonga mbele, wanaita Swadi Dance. Sauti ya mjukuu iko mitamboni, tunazidi kuchapa lapa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ni pale Kariakoo pale mtaa wa Grey ndiko tulipo. Yes. Sauti ya Simba hii hapa, sauti ya Tanzaniano, nikizidi kuwapeleka mwendo kasi. Yes. Yeda yeda, waambie kabisa kwamba wajue mjukuu mimi siharibikagi mimi, ndio maana sina spare. Niko hivyo hivyo. Kwa hiyo usinijaji sana mzee. Episodi ya 5 dude lazidi kusonga mbele, ikiwa ni pale pale tulipoishia ndiko mashine inapozidi kusonga mbele. Hii hapa wanaita Swadi Dance na sauti ya Simba kama kawa kupitia 0764. Lakini kumbuka niko na DJ Seti kutoka pale Manyoni, mtaa Majengo, ofisi inaitwa Never Give Up, karibu na ACT pale Wazalendo ilipokuwepo. Never Give Up ndo mpango mzima kwa kujipatia zile movie HD. Lakini kuna mkala muita Bana Bangulinyi, Akleus Bangulinyi kutoka Makambako Magogoni na pia kule Makambako mjini. Yes, kwa kujipatia zile picha kali kwa wakazi wa kule Makambako, kwa hiyo pamoko sana. Episodi ya 5 inazidi kusonga mbele baba. Ni sauti ya mjukuu ndo iko mitamboni, kwa hiyo war out. Tunazidi kuchapa lapa. Basi tulipoishia ni pale pale, tunazidi kusonga mbele. Wakati binti aliamua kumpa support ya karibu sana huyu mtu, wakati inaonekana kama amezimia hivi jamaa. Kumbe binti alikuwa ni mtaalamu wa kuogelea vizuri tu, hakuwa na wasiwasi. Basi alimchomoa mpaka nchi kavu. Pamoja alikuwa amezimia, lakini bado alikuwa na kile kitambaa chake cha alama ya ushindi. Haya kama jinsi ilivyoada kwenye mchezo ambao ulikuwa umepita. Lakini yule msela alikuja.
결국 하신 겁니까?
Ni kweli.
도와주지 않으니
Ambe kwa nini? Nilikuwa nimekosa chaguo kabisa, kabidi nimsaidie.
그래서
Kwa nini ulitaka kumsaidia sana huyu jamaa? Na unapomsaidia mara kwa mara sababu ni nini?
저자를
Je,
좋아하는 겁니까?
unampenda? Unampenda?
그가 안타깝고 걱정되고
Anasema nimejikuta na mashaka na kuwa na wasiwasi naye kila wakati.
싶은 마음이 좋아하는.
Najikuta kila saa nataka kumsaidia.
그래, 그렇다.
Ndio. Naweza kusema nampenda.
에 대해서 뭘 아신다고
Una maana nini kusema hivyo?
말입니까?
Umeamua kumpa moyo wako huyu jamaa?
너는 다른 사람을 마음속에 들여본 적이 있어?
Anaambia vipi wewe hujawahi kumpendaga mtu labda?
그 사람을 잘 알아서
Kumpenda mtu kwa sababu labda unamjua vizuri au?
봤어? 하면 그 사람을 잘 알
Alafu lazima uelewe kwamba unaweza ukapenda bila kumjua mtu vizuri, unaweza ukampenda hivyo hivyo.
마음이 먼저 있구나.
Unaweza ukatamani hata kumsogelea ingali huwezi, japo una cheo cha juu na yeye hana cheo. Na pia katika dunia huyu bwana nimeona ana great martial arts skills za ukweli.
뛰어난 무술 내 곁에 있으면 좋겠어.
Kwa hiyo nilipenda kuwa upande wake na nilipenda yeye awe upande wangu vile vile. Kwa hiyo ni kweli binti anampenda huyu masikini asiyejulikana ambaye ni mtumwa vile vile. Sasa mtoto wa mfalme mimi sijui. Kadondoka kwa ujamaa. Unajua kupenda watu husema ni udhaifu, lakini kupenda manake mimi naona ni ujasiri na ushujaa. Tena inakuwa ushujaa kama ukimpenda mtu kumfikishia hisia na vile ambavyo uliamini kwamba ukimwambia itakuwa sawa.
되는 거야?
Eti nani aliyekutriki?
저 모르는데 어때? 어?
Hakuna mtu anayejua we ni nani kwa sababu umeshinda na hauendi kujitambulisha.
아니, 목표를 이루 게 중요.
Swala muhimu ni lipi? Ni goli uliokuwa ukitaka kufanikisha au
아니, 으로 들어와놓고 왜
eti hajaja kwenye jumba la kifalme? Amekata tamaa? Asema ndio hajaja. Yaani ule mshindi namba 1 hajaja kuchukua riwadi yake. Binti pale pale akaamua kuondoka. Sasa huyu ndugu anajiuliza, huyu binti vipi huyu? Ana nini na huyo jamaa ambaye ni namba 1? Je, kuna nini ndani yake? Mshindi namba 1 anaamua kuhama mkoa, anasepa kimangoto. Ehe, kudadeki. Amekamata mashua, anatembea zake mbele, yuko na mchezo wake. Oya, kaa hapa mwanangu, kula upepo, tulia hapo. Lakini binti alishajua mahali huyu mshindi namba 1 alipokuwa anaelekea, anamuita kijana bwana Yung, Mr. Yu. Sasa mkale kati anajipepea, anageuka anaona farasi kule. Oya, nani yule? Yule ni nani? Na anafanya nini yule binti pale? E bwana Wanasema ni kisanga naye mwana. Binti anakuja na farasi kimangoto namna hiyo. Wakati anafukuzia hii mashua inavyotembea kwenye maji. Wanamcheki tu, yuko ufukweni anatembea na ufukwe, huku akifuata meli jinsi inavyoelekea. Manake ni kwamba binti hakuridhika na huyu bwana kuondoka kwake. Alafu ni princess wa Goguryeo. Kumbuka ni episodi ya 5 ndo kwanza shughuli inaanza. Mashine itaswadi dance na sauti ya Simba mitamboni kama kawaida. Gudi gudinga. Yeda yeda, basi alimtoa chemba pembeni.
어째서
Kwa nini umekata tamaa na kazi?
왕국무사를
제 힘으로 한 일이 아니기 때문에.
Asema kwa sababu sikufanikisha kuipata ile kazi kwa mikono yangu au kwa nguvu zangu.
하면
Sasa
살면서 단 한
mbona mimi sikukufanyia chochote jamani?
양심을 속인 일이 없었습니다.
Kinyume na maisha yako. Kwani unajisikiaje? Ili si jukumu la maisha yako? Kwa nini sasa hutaki kazi? Kuwa mlinzi wa Royal Family.
아가씨께서 제게 마음.
Najua vizuri kabisa ulichonifanyia mimi kule baharini. Sio kwamba nilikuwa nimelala, nilikuwa nazuga na kucheki.
헌데
Sasa
전 그 마음을 받을 수.
sikubali hiyo ofa, ndio maana.
아가씨의 마음을 이용하려고 했으니.
Kwa sababu nilijaribu kuchukua advantage ya feeling zako na nilikupata vizuri sana. Niligundua upo.
제 마음을 안다 할 순 없.
Kama unajua kwamba kuna hisia ambazo nahisi kuhusu wewe, kwa nini sasa ukaenda mbali na unisinijie karibu? Kumbe ulijua kabisa kwamba mimi nimedondoka karibu yako, kwa nini usiniokote? Ndio maana yake.
자기 마음만 중요하군요.
Ina maana unajali hisia zako, eh?
만일 제가 그쪽이라면
Anasema kama mimi ningekuwa pale basi, yani kama ningekuwa wewe basi nisingelijaribu.
써준 사람 심정 헤아릴 것 같습니다.
Ningejaribu kuelewa mtu ambaye anasumbuka kwa ajili yangu, mtu mwenye kuteseka kwa ajili yangu, mimi ningemuelewa tu. Sasa wewe ni nani usioelewa mtu anayesumbuka kwa ajili yako? Basi binti akagundua hana chumba kwenye moyo wa huyu mtu, hata angalau kisehemu kidogo tu cha yeye kutulia hakikuwepo. DJ Setu wa Manyoni pamoko sana. Wakati binti anaondoka akiwa anaumia kwa kiasi cha maumivu ya moyo. Unajua moyo na sauti hizi wanaitaga software ya audio.
근데 이번에 전쟁을 일으키
Hebu tuache kwanza. Eti kuhusu sababu ya Tangi kuanza vita,
우리 쪽에서 먼저
kuna porojo kwa wanajeshi wetu
나라에 약탈전을 했다는 소문이.
eti kwamba Tulishawahi kuchukua watu wa Tangi kwenye nchi yao kwanza.
어느 누가 약탈을 했는지는
Sasa kama imejulikana kwamba nani alichukuliwa kwanza, kwa nini asirejeshwe? Na ni nani huyo ambaye sisi tulimchukua? Kwenye kikao kidogo hichi kuna mtu alifika ghafla binivu. Bwana alisogea karibu na mfalme kisha akaonekana kung'ata sikio huko. Basi alipong'atwa sikio mfalme alitoka.
어기고 약탈전을 한 자가 누구요?
Ambaye nani alikwambia uingilie sheria za Tang Dynasty? Huyu ni Mawang Kibonge, Mr. Kipara.
이득을 보는 자들이 아니겠습니까?
Anaambia kuna mtu ambaye anaichukua faida kutoka kwenye hili swala. Ndivyo mfalme alivyoambiwa baada ya kung'atwa sikio siku ambayo alikuwa anafanya hiyo shughuli. Sasa leo baada ya kuita hichi kikao kidogo, aligundua kabisa kuna mtu ambaye anapata faida kupitia namna ya Tangi. Kwa hiyo Tangi wana biashara ambayo inaendeshwa pia na mtu kutoka hapa ndani ya nchi.
들더라들 가시오.
Basi mzee akasema usiku umeingia sana, mngerejee majumbani kwenu kwanza. Manake ni kwamba hii kikao yake imevunjwa. Huyu ndo mfalme wa Goguryeo kwa miaka hiyo.
해태수 대대로
Lakini isipokuwa kansela Hae. Kansela Hae akatulizwa kwanza. Hao wengine wanne, watatu wakaondoka.
대대로 교체설이 난무하.
Nimesikia vivumishi vya maneno kuhusu kumrejesha kansela mpya. Mheshimiwa, hizo ni rumors tu ambazo sio mimi.
죽여주십시오.
Tafadhali niue kama wanikusudia jambo.
진심으로 죽고 싶소.
Ni kweli kwamba unataka kufa
아직은 죽고 싶지 않자.
au utaki kufa pia?
당의 답신을 받은 지금
Anasema sasa nimepokea majibu kutoka Tangi.
고구려에 필요한 대대는 누구요?
Ni nani kansela ambaye anahitajika?
해가 되는 자는 누구?
Na ni nani ambaye ataingia kwenye njia ya kazi zetu?
모든 문제는 그 문.
Matatizo yote haya yameinuka kwa sababu tuna matatizo yaliyokuwepo karibu na hatukuyachukulia uangalifu baadhi ya matatizo. Basi wakati huo mfalme akaamua kuchukulia uangalifu matatizo yake ya ndani ya nchi kwanza. Na jibu alilolipata kutoka Tang Dynasty lilikuwa ni hili. Wakati huu sasa, mheshimiwa bwana General Yu Ngasimuni, baada ya huyu bwana kansela Hae kuweza kuongea na mfalme, kilichotokea kilikuwa ni hiki. Cheche hapo sasa.
연개소문, 잘 가시게.
Anasema kwa heri bwana General Yu Sungu. Kuna watu walionekana kuingia wakati General Yongasimuni akiwa amekaa kwenye quarters yake tena amelala. Lakini cha ajabu huyu anayemwaga Yongasimuni alinyongwa. Na ama bwana ambao walikuwa wanamuingilia General Yasimuni walikutana na kijana mmoja mwepesi sana. Walichinjwa kabla ya kumfikia General Yongasimuni. Huyu bwana huwa afanyagi action yoyote, lakini walikufa watu wawili. Yaani mfalme anamaliza kutoa oda, aliyekuwa anapanga dili naye alikufa na waliotumwa wawili walikufa hivyo hivyo. Huyu jamaa haijulikani kasikia saa ngapi na alipanga mpango saa ngapi wa kuwaua hao watu. Na kati yukogo nyumbani kwake na haongeagi, yani yeye yuko kama profesa aliyochanganyikiwa, kama hana akili hivi. Ila mfalme anamuogopa. Basi kila mtu alikuja kutoa rambirambi zake na pole.
그건 죽은 대대로 혼자 한 일이 아닐 거야.
Hasema inasemekana kuna watu walituma majambazi wakamue General Yu.
아,
Eti wanasema ni mfalme, lakini General Yu mwenyewe ndio yuko hapa.
Watu wawili walitumwa, lakini yeye hajaja kutoa taarifa kama kuna watu walitumwa na wakafa. Yaani yeye mambo hahusikagi nayo. Wewe ukijipendekeza mbele yake utajua mwenyewe.
목을 맸다고 하나.
Watu wanasema kwamba kansela alinyongwa, eti kwamba Yung naye ndo alifanya hivyo, yani wewe General Yu Ngasumuni.
하수인 하나 죽이는
Hata kama wanatizama, lakini
문제는 어쨌든
yote ni kwa sababu ya tatizo la kutokuweka kansela mpya.
지요.
Lazima tumuelect kansela mpya kwanza.
않아서 연장군을
Anasema makansela waliopita
새 대대로가 선출되면서
na watu wengi sana walikuwa wanatamani kumpointi mtu ambaye atakayesikilizwa na huyo mtu ambaye anaitwa General Yu Ngasumuni.
시간 문제 그리 되면
Maana General Yu kumsogelea ni sawa na kwenda kwenye moto kuzimu.
그러니
Sasa ni kansela yupi ambaye ni nyinyi mnamuona ni mpya atakayekuwa upande wetu?
새 대대로만
Hasema kama tukimuelect kansela mpya, manake mfalme atakosa nguvu. Ndio maana mfalme hataki mambo ya ukansela.
그러면
Unajua neno kansela manake ni kiongozi tu.
문 장군을 우리 쪽으로 끌어들여야
Hasema lazima, ndio maana General anasema kwamba muhimili wa nchi uongozwa. Kuna mtu anaitwa Yangi, yani Yang Mu. Huyu naye ni general ambaye yeye alistaafu mambo ya jeshi, amekaa nyumbani kwake, lakini ananuka panga balaa.
아마 비틀어서
Hasema hata kama tukimfanya huyu jamaa kuwa sehemu ya chama itakuwaje kwa upande wetu? Tetesi zilivuma kwamba jamaa ndiye aliyeua huyu alimarehemu ambaye yuko hapa, ambaye mshikaji huyu hapa. Kuna binti alikuja kumpiga na majani, imeonekana ni familia ya huyo bwana kansela aliyefariki.
장군!
Lakini ghafla kuna mtu anaita General,
이게 뭐하는 짓인가?
unafanya nini wewe?
상제에게 무슨 격이에요?
Anasema ni mjinga gani huyu mwenye kumsogelea distance karibu General?
아니 어디서 채통을...
Unaongea kuhusu nini? Ni sehemu ya maziko hapa wewe kijana mdogo.
너무 지나치신 거 아니오?
Hata kama ungelikuwa mtoto wa General huwezi kuzungumza hayo.
나이 든 게 자랑이요!
Kila mtu ana machungu yake. Inatosha. Bwana, maneno ya mtokagi mdomoni kabisa. Yaani anaongea maneno machache sana kansela. Wanamuita General Yu Ngasumuni.
대양 표현없이요!
Mfalme amefika. Mfalme alifika kwenye maziko haya kuja kutoa heshima zake za mwisho baada ya kifo cha mtu. Lakini kumbuka mfalme ndiye aliyepanga na huyu marehemu usiku wa kuamkia leo wapange dili la kwenda kumuua bwana General Yu Ngasumuni. Lakini kulipokucha mwenzake aligeuka marehemu na wale maasasi wawili walikufa huko huko na wakazikwa huko kwenye nyumba ya bwana General. Huko hapaendagi mtu. Alafu asubuhi alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuja kuzika. Wanamuita General Yu Ngasumuni. Alikuwa ni mke na mtoto wa general, wa huyo kansela aliyefariki dunia ambaye alipanga dili la kumuondosha mtu. Basi bibie Princess wa Goguryeo alikuja kutoa hekima zake pale na kutoa pole juu ya ndugu wa marehemu.
안타깝게도 대대로가
Anasema sio bahati kwa kansela wetu kufariki.
대대로의 죽음은 철저히 조사를
Amekufa na upelelezi unafanyika.
허나 국정을 비워둘 수 없으니
Maana kama hatutakaa kutizama swala hili atajitokeza mara kwa mara.
것이요.
Lazima tumchague kansela mpya ambaye atakuwa kiongozi wa makansela.
대대로 선출에 참가할 수 있는 귀족들은 총 78
Anasema namba zilizokuwa na idadi ni zaidi ya 70%, lakini sisi tunahitaji 60 ili kujiweka kwenye kiwango cha ushindi.
있습니다.
귀족들이 변수
Yaani manake ni hivi, makansela wako 70%, yani kansela.
때
Sasa wanahitaji 60% ili washinde, kwa sababu kansela mkuu anachaguliwa na makansela wadogo wadogo, kama jinsi madiwani wanavyomchaguaga meya wa jiji.
소문의 것입니다.
Ile idadi ya madiwani ndo wanampataga meya.
칼을 겨누고
Mzee anasema siasa ni ndogo sana, lakini siasa huwa ni giza. Maana siasa ya leo sio siasa ya kesho.
안심할 수
Hatuwezi tukakaa tukaangalia Yang Mui. Nahitaji kumuona Yang Mui kwa sababu tukiangalia mchezo ambao anaufanya bwana General Yang Asmuni tutafia hapa chini. Kuna general mmoja ambaye alistafugi mambo ya jeshi, nasemekana naye anapiga panga sana, anaitwa General Yang Mui. Huyu alikuwa yuko nyumbani kwake, binti alitumwa kwenda kumuona, ambaye ni princess wa Goguryeo. Inasemekana huyu General Yang Mui ni mzee wa totozi.
없구나.
Anaambia mabega yangu ni yanaumauma kidogo, njoo nichue.
Fanya chapu.
양문 장군,
General Yangi alisikia sauti akashtuka. Kugeuka namna hii. Ha!
그래서 어인 일이
Sasa unakuja kufanya nini huku na wewe princess?
장군께서 방문을 불허하시니 결례를 무릅.
Anaambia kwa nini umekataa oda baba yangu alikuita kwenye nyumba la kifalme?
양문 장군, 장군의 도움이
General Yangi, tunahitaji msaada wako mheshimiwa.
폐하께 이미 제 심경을 밝혔습니다.
Nilishamwambia mfalme kuhusu nilipofikia.
연개소문과 손을 잡고 를 죽였다 생각하신다죠.
Unafikiri babangu au unawaza kuhusu kifo cha mfalme cha kansela aliyepita?
사실이라면 이 자리에 오시지 않았을 테죠.
Anasema basi ni kweli, lakini usingekuja hapa.
십니까?
Asa kwa nini hutaki kumuona babangu?
폐하는 일전에 연개소문과 손을 잡지 않았습니까?
Mfalme alifanya kazi na general huyu, anasema lakini kwa kuwa hana chaguo, maana hakuna general,
그것입니까?
어기고
alivunja kodi na akavuka laini.
말아야 할 수.
Hasingevuka mpaka ambaye tulijiwekea, na maana mfalme alivuka mpaka. Lakini kumbuka kwenye siasa huwa hakuna mpaka. Siasa ni kama bahari ambayo unaweza ogelea sehemu yote.
아버님께 실망했다고 해서
Anasema kwa sababu ya kumpinga babangu kwenda kinyume na hiyo kodi ambayo wewe uliiweka.
매몰 연개 또
Kumbuka sasa nchi itajiendeshwa kwenye jambo la vita na watu huteseka kwa sababu ya kodi ndogo tu. Naomba umrejee baba. Sasa ni general huyu ambaye inasemekana pia naye ni mkali wa mambo vile vile. Yes, hapo sasa. Kumbuka ni episode ya 5, ngoma inazidi kusonga mbele. Mashine ya kazi hii hapa. Yes sir, wanaita Swadi Dance na sauti ya Simba mtamboni tena mwana mbambadu. Swadi Dance. Lakini wakati huu ni wakati wa mvumo wa kisiasa wa kuweza kumkosesha nguvu mfalme kama anavyotaka mheshimiwa bwana General Yongasmuni. Yongasmuni lengo lake ni kumwangusha mfalme na kumfanya asiwe na nguvu. Yaani sio mfalme pekee akitoa sauti basi ndo jambo lifanyike. Ndio maana nchi inakuwa na jopo la baraza la watu ambao wanaweza wakazungumza jambo kwa ajili ya kuweza kukubaliana kwamba hili linafaa na hili halifai. Ndio mpango wa Yongasmuni. Lakini sasa mfalme anamchukia kwa kiasi cha kumchukia haswa. Ndivyo anahitaji kufanya mambo ya kumuua, lakini kila anayewatuma hurudi marehemu, wengine hawakurudi kabisa ambao waliwahi kutumwa huko. Hebu tutizame episodi ya 6 inasemaje shughuli, maana bado inazidi kusonga mbele baba. Kumbuka niko na DJ Set kutoka pale Manyoni, mtaa Majengo, Never Give Up ndo mpango mzima. Tunazidi kutema cheche ndani ya jiji. Popote uliko pale unapiga namba 0764125573. Episodi ya 6 hapa. Woo!